Kwa kusalia papo hapo na kuchagua taarifa za KTN leo. Hatimaye miili ya pacha ambao walifariki baada ya kuzama wakiogelea katika ufuo wa gasi eneo la Msambweni kaunti ya Kwale imepatikana. Pacha hao Kennedy Gichui na nduguye Solomon Macharia mwenye umri wa miaka 18 walitoweka hapo jana na miili yao kupatikana ikielea mapema leo na waogeleaji wa kaunti. Kulingana na waogeleaji hao wakiongozwa na Clara Mulwa, marehemu walikuwa wamekumbatiana kuashiria kwamba walitaka kutoka majini pamoja ili kukwepa mauti. Kulingana na baba yao Samuel Njuguna, pacha hao walikuwa wanasubiri kujiunga na taasisi za elimu ya juu.
Tulikuwa na hawa shamba, alafu wakasema waje huko nyumbani. Sasa kuja huku nyumbani ndio wakaja wakaenda baharini, na ndipo sasa tulikuwa tukiwagoja warudi kwa shamba kama saa 10 hivi, lakini hawakurudi. Sasa wakati tunawagoja ndio simu tukapigiwa, wamezama kwa maji.
Tumeamka mapema asubuhi saa 12 tulikuwa hapa, tukapata community wanatungojea, tukashirikiana na wao. So kufika pale ndani tumezunguka kama 1 hour 2 hours hivi kitambo tupate hiyo mili. Tumepata wale vijana wakiwa wameshikana pamoja.
Ni vizuri zaidi ukija baharini kama wewe ni mgeni, afadhali uje na mwenyeji, na pia tusiruhusu watoto wadogo wadogo pia kuwaruhusu kuja kwenye maji, kwa sababu bahari hugeuka wakati wowote, kwa sababu hata wavuvi wenyewe ambao washinda baharini pia huwa wafa. Kwa hivyo letu kuu kama County Government of Kwale tunawapatia familia pole na tunawaahidi ya kwamba tunawasupport na tuko pamoja na wao kuhakikisha kwamba wameweza kustiri mili yao salama.
Wafugaji wa kuku katika kaunti ya Migori.